Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi changu cha siku ya leo, naweza nikasema na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambaye ni mzawa wa taifa hili la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania ambao ni jirani zetu wa Kenya pia na wa Somalia, juu ya hali halisi ambayo imeweza kuwakumba wa Kenya katika hali hii ya kukumbana na nzige na kadhalika. Sisi wa Tanzania tukajikuta katika hali ya joto kali sana. Nina neno nawe siku ya leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Neno langu na somo langu la siku ya leo, maana baada ya siku ya leo, somo lililopita nilikuwa nazungumzia juu ya somo linalohusu malaika saba wenye mapigo saba, mpaka hapo ghadhabu ya Mungu imetimia. Lakini siku ya leo na tarehe kama hii na mwaka kama huu na mwezi kama huu, somo langu leo limebeba sura nyingine, malaika saba wenye baragumu saba. Hapa nazungumzia hawa ni malaika saba wenye baragumu saba wazipiga tayari. Hawa ni malaika ambao wana baragumu saba na wazipiga tayari. Hebu tuone uthibitisho wa kwamba malaika hawa wenye baragumu saba tayari wameshazipiga baragumu zao. Naweza nikasoma na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo wa Yohana 8 na ule mstari wa 6. Anasema, na wale malaika saba wenye mapigo na wale samani na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari wazipige. Lakini naweza nikakuthibitishia kwamba somo langu la leo linazungumza na kusema kwamba malaika saba wenye baragumu saba wazipiga tayari. Embu tuthibitishe kwamba malaika hawa tayari wameshakwisha kuzipiga baragumu zile, na hali halisi ya nzige wanaoonekana katika nchi yetu ya jirani Kenya na kadhalika, hali ya joto kali linaoendelea katika baadhi ya nchi yetu ya Tanzania. Nitasoma na wewe ndugu msikilizaji katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo wa Yohana 9 mstari wa kwanza na ile aya ya pili. Nitasoma. Malaika watano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Anasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota. Nyota tunamaanisha ni malaika iliyotoka mbinguni kwa kasi kubwa. Hapa tunaona ikatoka mbinguni kwa kasi kubwa na ikaanguka juu ya nchi. Na huyu malaika alikuwa amepewa funguo za shimo la kuzimu. Baada ya malaika huyu kupewa funguo zile za shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu. Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Hapa tunathibitishiwa. Naweza nikarudi na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji kwa habari ya shimo hili la kuzimu lililojikuta linatoa moshi. Ni moshi ule tunaozungumzia, tukikumbuka vizuri wakazi wa mkoa wetu wa Arusha, kuna mambo yaliyojitokeza mwaka uliopita, mwaka 2019 tarehe 1 ya mwezi wa 10, watu wakisema ni kimbunga vumbi, lakini ndugu yangu, mama yangu, kile sio kimbunga vumbi, bali ni moshi wa shimoni uliotoka baada ya malaika yule kufungua shimo la kuzimu. Na baada ya lile shimo la kuzimu kufunguliwa, tunaweza tukathibitisha kwamba shimo lile la kuzimu likatoa nzige. Tuone katika kile kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 9 na ule mstari wa 3. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionao nge wa nchi. Wale nzige wamepewa nguvu kama nge wa nchi. Kwa unapoona wanafanya kazi kwa bidii, wana maelekezo wale. Wamepewa maelekezo na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu ya kuwa wanadamu wamemsahau Mungu, na Mungu akaona aachilie moja ya pigo la nzige ili watu wajikute wanakumbwa na baa la njaa. Embu ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuangalie baada ya moshi ule kutoka katika shimo la kuzimu, ndipo tunaona nzige walitoka ndani ya lile shimo, wakaenda juu ya nchi, wakapewa uwezo nayo nguvu kama nge. Na tunazidi kuona kwamba hawa nzige wameenea katika nchi ya jirani ya Kenya baada ya kutoka Somalia. Hebu tuone uthibitisho kwamba wana maelekezo kwamba wafanye nini, watende nini baada ya kutoka katika lile shimo la moshi. Nitasoma na wewe tena katika Kutoka 10:12 hadi ile aya ya 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Kutoka 12 mpaka ile aya ya 15. Nitasoma. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige. Anyoshe. Musa akapewa maelekezo, anyoshe mkono wake juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri. Hawa nzige wamekwea juu ya nchi ya Misri, wa ile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapa tunaona ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya, kuna vitu walikuwa wamepanda shambani, vingine vilizuliwa, viliondolewa na zile mvua, lakini kuna vingine vilisazwa na ile mvua. Baada ya kusazwa na ile mvua, nzige hao wamepewa maelekezo ya kuviharibu na kuvila, kwa maana hivi vilisazwa na ile mvua. Mstari wa 13, basi Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri. Tunaweza tukathibitishiwa kumbe Musa yupo hapa. Tunaona basi Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa, usiku kucha, kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Na tunaweza tukathibitisha kwamba upepo huu ulitokea kaskazini ya mashariki, kwa uthibitisho kwamba mabaya yatatokea kaskazini na kuwapata watu wote. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hawa nzige wanao maelekezo. Mstari wa 14, nao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri. Wamisri mpaka sasa wanapigwa, Wamisri mpaka sasa wanalia. Sijajua kwa nini wewe ambaye mpaka sasa hujaamua kumpa Yesu maisha yako, mpaka umejikuta unapigwa na nzige hawa, umejikuta unalalamika na kulia juu ya baa la njaa linalotarajia kwenye maisha yako au kwenye mifugo yako, lakini mpaka sasa haujajua kwamba hali halisi ya nzige hawa ni pigo ambalo Mungu amemtuma malaika wake watano akapiga baragumu lile shimo na moshi wa kuzimu ukawatoa hawa nzige. Naomba niendelee katika mstari wa 14. Kutoka 12 ile aya ya 14. Nao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri. Wakakwea, maana yake wakaenda, wakatua ndani ya mipaka. Hapa tunaona wametua ndani ya mipaka ya nchi. Walianza Somalia, Wakaingia katika mipaka ya nchi ya Kenya, ambayo yote Bwana anazungumzia ni Misri. Walikuwa wabaya mno, hawajawahi kuwapo nzige kama hao majira yote, wala baada ya hao hawatakuwako wengine jinsi hiyo. Hapa tunaona ni wabaya mno, wakiingia mahali hawasazi chochote. Lakini mpaka sasa haujageuka, haujawaza kumrudia Mungu, hujawaza kufikiria hali halisi inayotupata ni kwa namna gani. Ule mstari wa 15. Kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza, wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe, hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na wewe ambaye ni mzao wa taifa hili la Tanzania na ndugu zetu majirani wa Kenya na kadhalika wa Somalia, wamejikuta katika hali ya mimea yao shambani kuharibiwa vibaya. Wamejikuta hata vile walivyokuwa na vitegemea baadaye kuwalisha mifugo yao ikiharibiwa vibaya. Nikwambie ndugu, wewe na mzawa huyu wa Tanzania, una sababu ya kuangalia wao wamemtenda Mungu dhambi zaidi yako wewe. Hivyo hauna budi kumpa Yesu maisha yako, maana mpaka sasa Misri inapigwa, na ukiona wenzio wananyolewa, za kwako utie maji. Ninasonga mbele, tuangalie hawa nzige walifanana kama nini katika ule Ufunuo. Tuone hawa nzige walifanana kama nini. Nitasoma na wewe. Tunataka tuone nzige hawa wamefanana kama nini katika ule Ufunuo wa Yohana 9 na ule mstari wa 7. Hapa tunaonyeshwa kwamba wana maumbo. Mstari wa 7, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Hawa nzige wamewekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Hawa wako katika hali ya kuwa tayari kivita. Unaweza ukajikuta unasema wako kama uwezi ukaona kama ni shida kuwaita hili ni jeshi la nzige. Ina maana wako vitani na wana maelekezo watende nini, wafanye nini. Nitaendelea kusema na wewe juu ya maumbo yao na wanafananaje. Mstari wa 8, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma. Hawa kifuani mwao wana dirii kifuani kama dirii ya chuma. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari. Pale unapokuwa unawasikia wanapotembea, wanapopaa, utasikia pu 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 pu. Hii ni uthibitisho tosha kwamba wana sauti, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Wana kasi ya ajabu. Wana milio ile ya mabawa yao utadhani au kufikiri kwamba ni magari. Mstari ule wa 10, nao wanamkia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Hawa na maelekezo pia kuwadhuru wanadamu miezi 5. Wanadamu hawa ni wale wasiomcha Mungu, wasio ajua kwamba huu wakati tulionao ni wakati gani. Nikwambie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, huna budi kuacha mambo yako ambayo unayafanya, kwa maana wana maelekezo ya kuwadhuru na wanadamu miezi 5.
Na tunazidi kusonga mbele, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kwamba katika msafara wowote huwa kuna kiongozi katika msafara huo. Na hawa nzige pia wana kiongozi wao. Hebu tuthibitishe kwamba nzige hawa nao walikuwa na kiongozi wao aliyewaongoza, aliyetoka nao ndani ya lile shimo la moshi baada ya malaika yule watano kupiga baragumu. Nitasoma na wewe katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo wa Yohana 9 na ile aya ya 11. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Juu yao wanayo kiongozi, juu yao wale nzige wanao mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake anaitwa Apolioni. Asomaye na afahamu, kwa maana haya yote yamewapata jamii na majirani zetu wa Kenya, lakini sisi hatuna budi kuangalia na kuchukua hatua ya nini tukifanye kwa kumrudia Mungu na kuzielekeza nyuso zetu mbele zake, ili atuondolee balaa na baa hili ambalo linawapata wote jamii. Tunazidi kusonga mbele tukiangalia malaika anayefuata ambaye ni malaika wa sita, ambaye naye amekwisha piga baragumu katika kile kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana 9 ule mstari wa 13 hadi ile aya ya 15. Nitasoma. Malaika huyu ninaye anayeingia sasa na anayefuata sasa ni malaika wa sita. Malaika wa sita katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 9 na ule mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. Huyu malaika wa sita baada ya kupiga baragumu, zipo sauti zilizotoka katika pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. Mstari wa 14, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue malaika wanne waliofungwa kwenye mto Frati. Hapa tunaona anasema awafungue. Awafungue. Hapa anasema ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto Frati. Hapa tunathibitishiwa malaika huyu wa sita alipewa maelekezo ya kupiga baragumu na kuhakikisha anawafungua malaika wanne ambao walikuwa wamefungwa katika ule mto Frati. Hebu tuthibitishe baada ya malaika huyu kuwafungua wale malaika wanne waliokuwa wamefungwa katika mto Frati kwenye ule mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana 9 na ile aya ya 15. Wale malaika wanne wakafunguliwa. Hapa tunathibitishiwa wamefunguliwa. Sio kwamba hapana, wamefunguliwa. Waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba hawa malaika wanne waliofunguliwa katika mto Frati waue theluthi ya wanadamu. Hawa malaika tayari wameshafunguliwa ili kuua theluthi ya wanadamu. Unapoona kuna watu wengine katika hali ya sintofahamu zinazowapata ndugu zetu, wazawa wenzetu wa taifa hili la Tanzania kupoteza maisha kulingana na hali halisi ya mvua zinazoendelea, na watu wengine kujikuta wakiposu, apewe sifa.
Nazidi kusonga mbele katika somo langu. Tuangalie wale malaika wanne baada ya kufunguliwa, kwa maana waliwekwa tayari kwa ile saa na ile siku na ule mwaka na ule mwezi kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hapa tunazidi kuona kwamba baada ya kufunguliwa, wa kwanza kati ya wale wanne aliyefunguliwa katika mto Frati alipewa kufanya kazi gani? Kutenda nini? Hebu tumuone katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo wa Yohana 8 na ule mstari wa 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Huyu ni malaika wa kwanza katika wale malaika nne waliofunguliwa katika mto Frati. Mvua hii iliteketeza majani na mimea ya watu waliokuwa wamepanda mahindi yao na maharage yao shambani. Huyu ni malaika aliyepewa maelekezo, theluthi ya mimea na miti iteketee na majani mabichi yateketezwe. Nasonga mbele kwa kuangalia malaika anayefuata. Huyu ni malaika wa pili. Tunaweza tukaona malaika huyu wa pili yupo katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo 8 na ule mstari wa 8. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Hapa tunaona pia theluthi ya viumbe vilivyopo baharini vimeangamia, vimekufa. Yamkini huwezi ukaona, lakini huyu malaika tayari amefanya kazi aliyopewa aifanye. Nasonga mbele, tunaangalia pia katika malaika anayefuata ni malaika watatu. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Na mstari wa 11, na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Huyu nyota ni malaika akaanguka, lakini tunaona anaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Wale watu waliochukuliwa na maji ni theluthi ya maji yale kutiwa uchungu, yakawa na kasi, yakaweza kuyaondoa wanadamu. Nikiingia malaika wanne ambaye ni wa mwisho katika wale waliofunguliwa katika mto Frati. Nasoma na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Malaika huyu wanne yupo katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo 16 na ile aya ya 18. Samani, katika sheria ya ufalme ya kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 8 mpaka mstari wa 19. Hebu tuthibitishe kwamba malaika huyu wa nne katika kile kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 8 na ile aya ya 9, yeye amepewa kazi kuhakikisha wanadamu wanaunguzwa kwa maunguzo makuu kupitia jua linaloendelea katika nchi yetu ya Tanzania na yamkini na nje ya Tanzania. Nitasoma na wewe. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Ili jua ambalo watu wanazungumzia ni jua la utosi. Ye Bwana anasema yupo malaika wa nne aliyepewa akimimine kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto, wale wasiomcha Mungu, wasiomfuata Mungu, wasiyejua kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Tasoma mstari wa 9. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa. Hapa tunaona wanadamu waliunguzwa maunguzo makubwa.
Nao wakalitukana jina la Mungu aliye hai na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubia wala hawakumpa utukufu. Hapa tunaona wale waliojikuta wanapigwa kwa mapigo haya ya jua, wamejikuta wakimtukana Mungu, hata hawawazi wala kufikiri kwamba tuna sababu ya kumrudia Mungu, tuna sababu ya kunyenyekea, tuna sababu ya kuacha njia zetu mbaya. Hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, mapigo haya ambayo ni ya jua ni malaika wanne kapewa kuthibitisha neno hili. Nikimalizia kipindi changu cha siku ya leo, katika wale malaika saba wenye baragumu saba tayari wamekwisha kuzipiga. Ninamalizia somo langu katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Hagai 1, Hagai 1 na ule mstari wa 11 nitasoma. Anasema, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi. Bwana asema, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Jire, asema, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Umejikuta hata katika kazi zako za mikono, ewe mzao wa taifa hili la Tanzania, hususani ndugu zetu wa Dar es Salaam, ndugu zetu wa Tanga, hali halisi hata katika hali ya mikoa yetu ya baridi ya Arusha, tumejikuta pia tukiwa katika hali hiyo hiyo ya joto ambayo ni Mungu amekusudia kuleta kwa sababu ya kiburi cha wanadamu na maovu yaliyokithiri juu ya dunia na juu ya nchi kwa ujumla. Mungu akupe neema ya kujua ni nini kikupasacho sasa, kwa maana wakati huu ni wakati wa maombolezo na vilio na ole. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine tena.